Ya man, story ambayo inadondokea pale ni kwamba Davido bwana amechaguliwa katika moja katika jopo la wanachama ambao watakuwa wanakagua katika Grammy Academy. Unajua kuna Grammy huwezi kutoka amna Grammy mpaka ifike pale mbele kuna Grammy Academy. Tunaona msanii kama Diamond Platnumz ashaye kupita katika Grammy Academy 2022 ambapo aliperform ngoma ya I think Jeje. Ya tukampigia shout kubwa, tukasema ni hatua kubwa ambapo kwa sababu ukitoka Academy Grammy Academy unaenda Grammy kubwa ambapo unaweza kushiriki tuzo kubwa kinywaji cha ambapo Grammy itafanyika 2026 Januari. Kwa hiyo Davido amechaguliwa kama mwanachama ambao atakuwa kwenye jopo hilo kuchagua wasanii kupiga na atakuwa anapiga kura kwa ajili ya wasanii ambao watakwenda kushinda tuzo za Grammy Awards. Yeah man.
Hii kubwa sana.
Hii ni kubwa sana. Wenzetu wa Nigeria wanaji attach na mambo vitu vya tuzo, na nishakusema kwamba karibia tuzo za BET, Oscar kote huko kuna jopo la Nigeria wamewekwa pamoja kwa sababu wana ile tunasema yani communication skills yao wapo vizuri, afu wakiona fursa wapo chapu kuitokea. Hata muziki wa Afrobeat au kutengenezwa tu hivi hivi, ni kwamba jopo la watu walikaa wakasema bwana wao muziki wetu tutengeneze hapa Afrika, ndio madirector wakaita kutoka Uingereza ambao ni wa Nigeria lakini wanafanya kazi nje, wakaletwa mpaka ndani hapa Nigeria ili wafanye kazi madi muziki wa Afrobeat ufike mbali. Ndio mpaka sasa hivi tunauona. Kwa sio.